Naitwa Emmanuel Ntobi, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoa wa Shinyanga. Imetokea kasumba ya ajabu, tuliposhinda sisi CHADEMA matokeo yamekuwa magumu kutangazwa, lakini wale wa CCM haraka sana inatangazwa na wanaanza kushangilia. Ukiona mtaa wote, kijiji chochote kwenye mkoa wetu wa Shinyanga hauna mbwembwe, ujue CHADEMA imeshashinda na CCM ameshindwa. Utaratibu kwenye vituo vyote 200 na kitu, na si hapa tu, Kahama, wapi kote tumeenda kuomba, jamani tuwekeni ballot paper mbele. Kwa hiyo toka asubuhi kumeonekana kabisa hakuna uchaguzi huru na haki. Kwa hiyo na matokeo haya hayako huru na haki.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndugu yangu Ntobi, akielezea masuala mbalimbali kuhusu uchaguzi manispaa ya Shinyanga, akieleza kwamba kuna watu walikamatwa na kura, sijui kura feki. Sasa mimi nilitembelea vituo vyote na sikuona kura feki yoyote, na sikuona yeyote aliyekamatwa na kura feki. Badala yake kura zilipigwa kwa halali na hakukuwa na ripoti yoyote. Na bahati nzuri ulinzi ulikuwepo mkali katika vituo mbalimbali, ulikuwepo polisi, ulikuwepo mgambo au jeshi la akiba katika vituo mbalimbali, na sikupata ripoti yoyote. Na pale ambapo pangekuwa na dosari ningeweza kuambiwa kama msimamizi wa uchaguzi. Ni kwamba uchaguzi kama mlivyoona umeenda, umekuwa ni uchaguzi mzuri, mchaguzi wa huru na haki. Kila mmoja ameweza kufika kwenye maeneo ya kuchagua, amechagua viongozi walio wapenda wao. Lakini kumetokea na sintofahamu, nimeona kwenye mitandao viongozi wa baadhi ya vyama, hasa hasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nimeona Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndugu yangu Ntobi, akielezea masuala mbalimbali kuhusu uchaguzi manispaa ya Shinyanga, akieleza kwamba kuna watu walikamatwa na kura, sijui kura feki. Sasa mimi nilitembelea vituo vyote na sikuona kura feki yoyote, na sikuona yeyote aliyekamatwa na kura feki. Badala yake kura zilipigwa kwa halali na hakukuwa na ripoti yoyote. Na bahati nzuri ulinzi ulikuwepo mkali katika vituo mbalimbali, ulikuwepo polisi, ulikuwepo mgambo au jeshi la akiba katika vituo mbalimbali, na sikupata ripoti yoyote. Na pale ambapo pangekuwa na dosari ningeweza kuambiwa kama msimamizi wa uchaguzi. Lakini kuna issue ambayo nimeona ikipotoshwa kwamba tulikuwa na vituo vya kupiga kura zaidi ya 290. Sio kweli. Sisi tulikuwa na vituo 285 tu, na ndio vilivyotumika kupiga kura, na tumeweza kuvikagua, watu wanapiga kura kwa ufasaha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.